Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya na Michezo, karibu kwenye dakika zote za michezo tuweze kuwa sambamba mwanzo mwisho. Klabu ya Azam imeweza kupokea kichapo cha bao 2-1 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, na mwenyeji akiwa ni Bahir Dar, na game likipigwa nchini Ethiopia Addis Ababa, na goli la kwanza linafungwa dakika 20 tu ya mchezo kutokana na makosa aliyofanya golikipa na kupelekea striker kuweza kuiadhibu klabu ya Azam kwa bao la kwanza. Na bao la pili limefungwa dakika ya 60. Haya ni yale yale makosa amejirudia golikipa kuweza kusogea mbele na mfungaji kuweza kuutumia umahiri mzuri kuweza kuiwekea klabu ya Bahir Dar goli la pili. Na dakika ya 71 Idris Mbombo anaisawazishia Azam bao la kwanza na kufanya mchezo kuisha kwa bao 2-1. Na game ya pili ikiwa ni kati ya Asas pamoja na Yanga, mwenyeji akiwa ni Asas kutoka Djibouti akiutumia uwanja wa Azam Complex. Na dakika 22 Yanga inajipatia bao lake la kwanza kutoka kwa Aziz Ki, goli ambalo limefungwa kwa ufundi mkubwa kabisa. Na dakika ya 52 Msonda anaweka kambani bao la pili, assist ikitoka kwa Mudathir Yahya na kufanya scoreboard kuweza kuisha kwa bao 2-0. NBC Premier League pia iliendelea kwa mchezo mmoja, Simba akimkaribisha Dodoma FC kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na dakika ya 43 tu ya mchezo Jean Baleke anawekea Simba bao la kwanza kabisa, assist ikitoka kwa Shabalala. Na dakika ya 54 General Moses Phiri anaweka kambani bao la pili, assist ikitoka kwa Shomari Kapombe aka Baba Esther na kufanya mchezo kuweza kuisha kwa bao 2-0.